Ya na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ningependa kukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo haya yanayohusiana na afya, tuweze kujifunza na tuweze kujua ni kwa namna gani tunaweza tukaepuka na magonjwa katika jamii yetu. Kwa siku ya leo mtu anapenda kujua dawa ambayo inaweza ikatibu ugonjwa wa appendix au appendicitis. Mara nyingi ni hali ya kuvimba au kuambukizwa kwa kidole tumbo, yani appendix, ambacho ni kiungo kidogo kilicho katika sehemu ya chini ya tumbo upande wa kulia. Hali hii hutokea pale ambapo appendix inaziba kutokana na kinyesi au maambukizi au uvimbe, na inaweza kusababisha maumivu makali sana. Mara nyingi ugonjwa huu ina dalili fulani fulani, mfano kutapika, kupata homa kali, kizunguzungu, kukosa hamu ya kula na pia maumivu makali ambayo yanatokea kwa ghafla katikati ya tumbo yakifuatiwa na kuvurugika kwa tumbo, ambayo mara nyingi inaweza kumpelekea mtu kuharisha au kupata choo kigumu. Ya sasa leo nataka nikuelekeze tiba zake, lakini ni vyema ukapima kwanza ukawa na uhakika kwamba ni ugonjwa wenyewe ama la. Ya na tiba namba 1 ya appendix ni pamoja na kuchanganya maziwa ya ng'ombe ambayo ni fresh yaliyoondolewa cream pamoja na maziwa ya almond. Kwa hiyo unaweza ukachukua mils 500 500 kila moja ukapata lita 1 na ukatumia hiyo lita 1 kwa siku, yaani unakunywa kidogo kidogo na kesho pia unatengeneza. Kwa hivyo unaweza ukatumia tiba hii ndani ya siku 14 hadi 15, alafu ukapime uangalie kwamba umefikia wapi. Lakini tiba namba 2 ni pamoja na kuchukua unga wa mbegu za uwatu au tunaita fenugreek au methi. Unaweza ukachukua vijiko vikubwa 5, alafu ukachukua unga wa pilipili mtama pamoja na unga wa tangawizi kidogo, vyote hivyo ukavichanganya. Kwa hivyo utatumia kijiko kimoja cha chai cha huo mchanganyiko kwenye lita 1 ya maji, alafu uchemshe polepole muda wa nusu saa. Ipua na chuja. Baada ya kupoa, kunywa maji yote. Endelea na tiba hii ndani ya mwezi mmoja, yani sasa na siku 30 utapata matokeo mazuri. Ya na tiba namba 3 ni pamoja na kuchanganya mchanganyiko huu. Yani unachukua carrot mils 100, unachukua na beetroot mils 100, unachukua na tango mils 100, yani juice, alafu unachukua na juice ya celery mils 100, alafu unavichanganya kwa pamoja, alafu unakunywa kidogo kidogo. Kwa hivyo tumia tiba hii kila siku unakunywa ndani ya siku 14, yani sasa na wiki 2 utapata matokeo mazuri sana. Ya na ndugu msikilizaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Ya nafikiri umejifunza, na usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.